Kufikia sasa, zaidi ya wagonjwa 8,000 wa COVID-19 wanauguzwa nyumbani kwao na zaidi ya 160,000 wamepona korona kupitia mpango huo.
Mnaambiwa heo Mbagathi imejaa, Mama Lucy imejaa, mahali fulani imejaa, mahali fulani imejaa.
Ili kuelewa hali halisi ya mpango huo wa matibabu ya nyumbani, tunatangamana naye Jacqueline Momanyi ambaye ni muuguzi na mtoaji huduma za afya katika jamii ya wadi ya Molem, eneo la Embakasi Magharibi.
I called concerning the COVID test you carried out.
Yeye huwahudumia wagonjwa wanaouguzwa korona nyumbani.
Tulikwanga tunatembea kwa manyumba tuone hata tufanye assessment nyumba yake vile inakaa. Ni ya mtu ambaye ana qualify kukaa nyumbani ama hata qualify.
Ila shughuli hiyo ilitelekezwa.
Wagonjwa walienda wakizidi. Kumbuka wakati tulianza walikuwa kidogo kidogo. Sasa ikafika ni wengi sana, hata kama nyumba yake haiqualify akae, hakuna mahali mtampeleka kama hizo isolation centers zilifika zikafungwa. Kama MTC wakafungua shule, those secondary schools kwenye zilikuwa zinatumika sasa hazitumiki anymore.
Jacqueline anafichua kuwa kwa muda sasa wahudumu wa afya katika jamii hawajakuwa wakiwatembelea wagonjwa wa korona.
Tunawaongelesha tu kwa simu tukijua nyumba yako inakaa aje. Wakati unaenda kumtembelea lazima uwe umevaa vifaa fulani, ufanye nini ndio uende kwa huyu mtu because usijieka at risk. So wakati ilifika zikapungua, wagonjwa ndio wao wengi, ndio maana tuliona wacha sasa tuwasikize kutoka kwa simu.
Aidha, anaeleza baadhi ya mambo yanayofaa kufanywa na wagonjwa wa COVID-19 nyumbani.
Kazi sasa unaweza kufanya kazi ndogo ndogo hapa kwa nyumba, lakini uhakikishe bado you are observing the preventive measures. Remember, kuna watu wengine unaishi hapo nao kwa nyumba, kuna bibi yako na wengine hata na watoto. Ikiwezekana nyumba yako iko na choo extra, ni vizuri hata utumie ukiwa peke yako huko, lakini kama si uwezo, hakikisha mko na jik. Ukishamaliza kutumia choo, mwaga hii maji ambayo iko na jik, ama kama hamja afford kununua jik, maji ambayo iko na sabuni. Nyumba yake ni vizuri ikuwe well ventilated. Tafuta hata skipping rope, anaruka tu kidogo, ama hata kutembea hapo nje tu kwa nyumba yake. Pia hiyo ni kama exercise.
Lakini kuna changamoto.
Mara nyingine unampigia unasikia ako stage na matatu inaitana, twende inaita mahali fulani town town town, eh. Unamuuliza fulani, si ulifaa ukue kwa nyumba sababu ya, anakwambia madam, nikae kwa nyumba hiyo ministry itaniletea unga, watoto wangu watakula nini? Mimi kwanza sina dalili yoyote, unaona. Lakini kipimo chake si kilitokea positive, anakataa na anakataa. Mbeleni walikuwa wanafuatiliwa sana, but saa hii sitaki kudanganya, we don't do much.
Na si hiyo tu.
Kuna watu bado kwa community wanatuambia hapana, Jackie, mimi sijaona mtu aja amekufa. COVID iko, COVID-19 iko, watu waendelee kujikinga, watu waendelee vaccine, the vaccine is now there.
Wakenya kupuuza mikakati ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19 kumetajwa kama moja ya sababu za ongezeko la maambukizi nchini. Kando na kuwepo kwa chanjo ya korona, jukumu la kibinafsi linapigiwa debe kama njia ya kujikinga na kuwakinga wenzako. Ben Kirira, K24, Nairobi.